Ili mtoto awe mcha Mungu, sehemu ya kwanza anayotakiwa kujifunza ucha Mungu ni kutoka kwa baba na mama yake. Na athari kubwa ya ucha Mungu wa mtoto inatoka kwa mama, kwa sababu mama ndiye mlezi mkuu, mama ndiye mlezi namba moja. Mama huwa anaanza kumlea mtoto kabla hajaja hapa duniani. Wengine wote wanamsaidia mama katika malezi wakati tayari mtoto kashafika duniani. Lakini katika zile harakati za kumleta duniani, pale shughuli ni ya mtu huyu mmoja, ni shughuli ya mama peke yake. Hapo unaweza ukamharibu mtoto wako ama ukamtengeza akiwa bado yuko ndani ya tumbo lako. Ina maana kwamba kama mama ni mjamzito lakini huishi maisha ya uchamungu, mtoto hawezi kuiga, hawezi kupata athari za uchamungu tokea akiwa tumboni. Tunafahamu kwamba mtoto anapokuwa katika tumbo la mama huwa anapitia hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza anaipita akiwa si hai, akiwa ni maiti, hajui chochote kinachofanya nini, kinachoendelea. Hii ni hatua tokea mimba inapotunga mpaka mtoto anapofikisha siku 120. Lakini akishafikisha siku 120, mtoto huyu huwa anapuliziwa roho akiwa ndani ya tumbo la mama yake, na akishapuliziwa roho anaanza kutaharak na maisha. Kipindi hiki ni kipindi ambacho mtoto anaathirika na chochote kinachofanywa na mama yake. Unachokisema na unachokifanya kina athari ya moja kwa moja kwa mtoto wako. Kwa hiyo ukisema yaliyokuwa mazuri, ukifanya yaliyokuwa mazuri, ukidumu katika kumtaja Mwenyezi Mungu, ukidumu katika kusoma Qur'ani, ukidumu katika kufanya ibada za swala, za funga na ibada nyingine, maana yake mtoto aliyeko tumboni kwako anaanza kupata athari ya uchamungu tokea akiwa bado yupo katika tumbo. Anapokuja duniani inakuwa ni kazi tu ya kumkumbusha yale ambayo tayari alishakuwa na athari nayo tokea akiwa bado yupo katika tumbo lako. Kinyume chake, ikiwa bado yuko mtoto tumboni, alafu mama huna habari na Allah, huna habari na ibada, mtoto anaanza kupata athari ya uovu tokea akiwa bado yuko ndani ya tumbo lako. Ndiyo maana nikasema jambo la kwanza la msingi kwa mama katika swala zima la kujenga kizazi kiwe ni chema ni wewe mwenyewe kujenga maisha ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili athari ya uchamungu ihamie kwa mtoto kabla hata hujamfundisha chochote. Mtoto anazaliwa, anamuona mama yake anaswali swala tano, anamuona mama yake anafunga, anamuona mama yake akiamka asubuhi anatulia kwenye mswala, anamswabi Mwenyezi Mungu. Anamuona mama yake muda wote katika redio yake anasikiliza mawaidha pamoja na nini na Qur'ani. Anamuona mama yake anaamiliana na watu katika miamala iliyokuwa mizuri na miema. Mtoto huyu anaanza kuathirika katika wema kabla hujamwambia chochote. Unapofika wakati sasa kumwambia unatakiwa kuswali, kashapata mfano kutoka kwako wewe mwenyewe. Unapomwambia unatakiwa kujistiri, stara ameiona kwako Mama yake. Unapomwambia unapaswa kumdhukuru Allah, wewe ameshakuona ukiwa unamdhukuru Allah. Unapomwambia unapaswa kusoma Qur'ani, anamuona mama mara kwa mara akishika msahafu na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kile unachomwambia kinakwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa mtoto. Kwa sababu watoto huwa wanaathirika zaidi na tunayoyafanya kuliko tunayoyasema. Sema utakavyosema, kama unaoyasema wewe huyafanyi, hawezi kuathirika nayo. Lakini kwa kizazi chetu hiki cha sasa, na kukujibu atakujibu. Au unasema uongo? Unaniambia mie ni swali, wewe una swali? Unaniambia mie nijistiri, wewe mwenyewe mbona hujistiri? Wanaambia mie nifunge, wewe mbona wala mchana? Wanaambia mimi hivi, wewe mbona hivi? Na kuhoji watafanya nini? Watahoji. Kwa sababu mtoto anaathirika zaidi na kile anachokiona kuliko kile anachoambiwa au anachokisikia. Kwa njia ya kwanza muhimu kabisa ya kumjenga mtoto kuwa mwema ni wewe mwenyewe mzazi ujenge maisha ya kumcha Allah Subhana wa Ta'ala, ili mtoto apate kuiga wema kutoka kwako. Kama mzazi unapaswa kumuhimiza mtoto kuwa na mapenzi na Allah Subhana wa Ta'ala. Unapaswa kumuhimiza mtoto kuto kumshirikisha Allah Subhana wa Ta'ala. Unapaswa kumfunza mtoto kuwa mtiifu kwa wazazi. Unapaswa kumfunza mtoto kuwa ni mwenye kusimamisha swala. Na kwa nini asimamishe swala? Swala ina umuhimu gani katika maisha yake ya hapa duniani, lakini pia katika maisha yake ya kesho akhera. Kama mzazi, Lukmani anatuelekeza kuwa na tabia ya kukaa na watoto wetu na kuwaamrisha yaliyokuwa mema na kuwakataza yaliyokuwa maovu. Mzazi kuto kumwacha mtoto wako huru akawa anajifanyia anaojisikia yeye mwenyewe. Na wewe kama mzazi huwezi kukaa na mwanao na kumkanya na kumfundisha na kumelekeza na kumkataza. Lukmani anatutaka mwalimu na mwelekezaji wa kwanza wa mtoto uwe ni wewe mzazi wake, kwa sababu mtoto huwa anamuamini na kumkubali zaidi mzazi wake kuliko kumwamini mtu mwingine. Jukumu hili ndugu zangu, kwa sasa wengi miongoni mwetu tumeghafilika nalo. Au nasema uongo jamani? Tumeghafilika nalo. Hatujajiwekea utamaduni wa kukaa na watoto wetu na kuzungumza nao. Hatuna utamaduni wa kujenga urafiki na usuhuba wa karibu na watoto, kiasi mtoto akawa na uhuru wa kukuambia chochote wewe kama mzazi wake, ikawa rahisi kumuongoza kwamba hicho mwanangu si sawa sawa. Kwa kama wazazi tunapaswa kuwa na utamaduni wa kukaa pamoja na watoto wetu, kuwapa darsa mbalimbali, kuwaelekeza, kuwaongoza, kuwaamrisha, kuwakataza, kwa sababu sisi ni nani? Sisi ni wazazi wao. Tunapaswa mwongozo namba moja wa mtoto wetu utoke kwetu sisi wazazi. Kwa wazazi tunapaswa kumuiga Mzee Lukman katika swala hili la kunasihi na kuelekeza watoto wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7, na wapigeni wasiposwali na wao wana miaka 10, na watenganisheni katika malazi. Hapa tunafundisha mambo mangapi? Mambo matatu. La kwanza, kuwaamrisha swala wanapokuwa na miaka mingapi? Miaka 7.
Lakini la pili, kuwatandika, kuwachapa wasipo swali wanapofikia miaka mingapi? Miaka 10. Lakini katika hiyo hiyo miaka 10 tunafundishwa kuwatenganisha katika malazi. Kwa nini tunamtenganisha katika malazi mtoto wa miaka 10? Ni umri ambao sasa mtoto anaanza kupevuka, mtoto anaielekea bale. Kuwalaza pamoja mtoto wa kike na wa kiume inaweza ikaleta mtihani, lakini hata kuwalaza pamoja wa kiume kwa wa kiume inaweza ikaleta mtihani. Tunaona na tunayashuhudia haya katika dunia hii yetu ya leo, kwa sababu tumeacha mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ameyafundisha karne 14 zilizofanya nini? Zilizopita. Kwa katika mafundisho hapa tunakumbushwa na tunajifunza kuwaamrisha watoto kusimamisha swala na kuwachapa wasiposwali. Pia tunafundishwa kuwatenganisha watoto katika vitanda ili kuondosha athari inayoweza kujitokeza kwa watoto kuwekwa pamoja, hasa kuingia katika tabia za ajabu kama uzinifu na liwati. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunajifunza katika mafundisho haya tuliyoyapitia. Kwanza, tusiwalaze watoto wa kike wa miaka 10 na kuendelea kitanda kimoja. Ndiyo maana wataalamu wa malezi wanatuambia ni vizuri kuwa na vitanda vile vyenye deckers. Mmoja kalala chini peke yake, mwingine kalala juu peke yake. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kufanya nini? Ya kuwatenganisha hawa watoto katika malazi. Lakini pili, tunafundishwa tusiwalaze watoto wa kike na kiume kitanda kimoja. Hiyo ni hatari kubwa zaidi. Hili jambo ukilisikia utasema sasa watoto si wangu mwenyewe wote watatamaniana. Lakini wakati mwingine tunaishi katika majumba na watoto wa jamaa zetu na watoto wa ndugu zetu, tena wengine ambao kisheria wanaruhusiwa kuoana, lakini tunaweka pamoja. Au nasema uongo jamani? Lakini hata hao ambao ni baba mmoja na mama mmoja ni mtihani. Na hili kimewahi kutokea kisa katika jiji letu la Dar es Salaam cha kweli kilichomkuta mama mwenzetu wa Kiislamu kipindi cha likizo ya corona mwaka 2020. Shule zimefungwa, watoto wote wako wapi? Wako majumbani. Wamama tuko bize kupita maelezo. Mama huyu yeye anakwenda zake kwenye mishughuliko yake, anakaa huko muda mrefu, anaacha watoto nyumbani na msichana wa nini? Na msichana wa kazi. Na wakati mwingine hata huyo msichana wa kazi mwenyewe hayupo. Na watoto hao walikuwa wamezoeana kupita kiasi. Alikuwepo kaka yao mmoja ambaye alikuwa yupo kidato cha 5 na wadogo zake hawa wawili, mmoja wa kidato cha 3 na mwingine wa kidato cha 2. Kilichokuja kutokea, mama alikuja kushtuka watoto wake wote wawili wajawazito, wote wawili, wa kidato cha 3 na wa kidato cha 2. Anawapeleka hospitali, wanakwenda kupimwa, wote wana mimba. Anakuja kukaa nao kuwahoji, mimba wameitoa wapi? Wanaambia ametupa kaka. Kaka anaitwa kuhojiwa, anakiri kwamba ni kweli kawapa mimba dada zake wawili. Mama akachanganyikiwa kabisa.
Akataka kumuasi tena Mwenyezi Mungu kwa kutoa mimba wale watoto. Lakini watu wakamshauri usikosee, na ukakosea tena. Akawaacha. Kwa wanaye wawili wana watoto, lakini baba watoto hao ni kaka yao, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo jambo tunapokatazwa katika sheria, aliyetukataza jamani ni Mtume wa Mungu, ambaye ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, anachosema ni wahai kutoka kwa Allah subhana wa ta'ala. Kwa tunapokatazwa jambo tukatazike, ili tusije kupata athari itakayokuja kututesa katika maisha yetu yote. Lakini kingine ambacho tunajifunza, tusiwalaze watoto wetu na wakubwa. Tusiwalaze watoto na wakubwa. Unakuta tunaishi ndani ya majumba na ma house girls na ma house boy, Madada na makaka wa nini? Wa kazi. Alafu tunawalaza pamoja na nani? Na watoto wetu. Watoto wanaingizwa kwenye michezo michafu na madada na makaka wa kazi. Alafu wanatishwa wasifanye nini? Wasiseme. Mpaka mzazi unakuja kushtuka tayari mtoto ameshafanya nini? Ameshaharibiwa. Lakini pia tuwe makini katika majumba yetu, tunaishi na ndugu, ma uncles na ma aunties, Mababa wadogo, mababa wakubwa, tunakaa nao, mashemeji tunakaa nao ndani ya wajomba hao wa watoto, tunakaa nao ndani ya nini? Ndani ya majumba. Na huwa tunawaona hawa ni sehemu ya sisi. Tunakuwa hatuna mashaka nao kabisa juu ya watoto wetu. Wanakuwa na ukaribu na watoto uliopitiliza, na tunaona ni kitu cha nini? Na kitu cha kawaida. Tahamaki jamani, watoto wengi wameharibiwa na watu wa karibu. Wameharibiwa na dada na shangazi zao, wameharibiwa na wajomba zao, wameharibiwa na mama zao wadogo. Mimi nayasema haya kwa uzoefu. Nipo kwenye field ya elimu, mwalimu kwa takriban miaka 21 sasa. Na kwa miaka yote hiyo 21 nipo katika shule za Kiislamu. Tunakutana na kesi nyingi. Mtoto ameharibika, tunakuja kumgundua sisi shuleni, mzazi hajui. Ukikaa kumhoji mtoto vizuri, mharibifu ni ndani ya familia. Mjomba analala naye chumba kimoja. Alianza na huo mchezo kidogo kidogo, huku anamtisha mtoto asiseme. Tahamaki, mtoto anazoea, inakuwa ni kitu cha kawaida. Na wengine sasa wakishafika mashuleni wanahamisha huo mchezo kwenda kwa watoto wenzao. Nakumbuka nimewahi kukumbana na kesi moja mwanzoni kabisa, kipindi ndo kwanza naanza kazi miaka 2000, 2001. Binti ambaye yeye mmoja aliwaingiza kwenye tatizo la usagaji mabinti wenzake 8. Yaani mpaka sisi walezi tunakuja kugundua kwamba kuna watoto wanasagana bwenini. Kuja kutafuta sasa ule mtiririko ule ni watu 9. Lakini 9 hao aliokuja nao huo mchezo shuleni ni mtu huyu mmoja ambaye yeye mchezo huo amefundishwa na mama yake mdogo.
Ambaye alikuwa anaishi naye, dada kamchukua mdogo wake, anamlea, anakaa naye nyumbani, anamuamini, anamlaza na nani? Na mwanaye. Kumbe huko ndani huko ndo kamfundisha mtoto huo mchezo mpaka ukamkolea. Amekuja shule akatafuta watu wa kufanya naye huo mchezo. Tahamaki akawa amewaharibu watoto wenzake 8. Hayo yote yanatokea, mzazi hana habari. Hayo yote yanatokea mpaka athari inakuwa kubwa kiasi hicho, hakuna mtu ndani ya nyumba anayejua. Ndio maana mara nyingi katika mashule yetu hakuna kosa kubwa kwa mwanafunzi kama kulala wawili kwenye kitanda kimoja. Sababu kila na kitanda chake. Ukikutwa umelala na mwenzio kitanda kimoja, hilo ni kosa kubwa sana, sababu humo ndio kwenye mwanzo wa michezo michafu. Kwa hiyo mafundisho ya Uislamu yanatutaka tuwatenganishe, lakini sisi tunawaacha, matokeo yake athari kama hizo zinapatikana.